Tuzungumzie mnyama sasa. Mmeshapita hatua ya awali kwa aggregate ya mabao 4-0 dhidi ya Nyasa Big Bullets. Mnaenda kukutana na De Agosto ya Angola. Hii mchezo nadhani utakuwa ni wa aina gani huu?
Kusema kweli mchezo ni mchezo. Mchezo wowote ule sio mwepesi. Sawa na eh? Na Simba kama Simba unavyoona tumejiandaa kukabiliana na huu mchezo. Mchezo huu ni mchezo kama mchezo mwingine na hatuwezi kuwadharau wapinzani wetu kwa sababu ya rekodi. Rekodi zinakaa pembeni. Wakati wa vita tunaingia vitani kwanza, tukishamaliza vita sasa ndo tunaangalia kwamba tumefanikiwa kwa kiwango gani. Lakini kwa sasa hivi kwanza adui yetu atakayekuja mbele yetu huyo lazima tufeke kwanza. Unaona bana, kocha msingi ni kwamba Simba pamoja, yani viongozi wa Simba wasibweteki wakadharau huyu mpinzani wetu. Mpinzani ni mpinzani, anaweza akakudhalilisha akatokea yale yale mwaka juzi au mwaka jana. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kinachotakiwa viongozi pamoja na wachezaji wajitume zaidi katika kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kufuzu hatua ya makundi.
Kwenye hii hatua ya awali, jinsi ambavyo umeitazama timu yako na performance za wachezaji mmoja mmoja, je, kuna uwezekano wa kuweza kuvuka kwenye hatua hii ya kwanza kwenda hatua ya makundi?
Kwa hii timu yangu ya Simba ya sasa hivi kusema kweli naiona mbali sana kama wachezaji wakaamua kuisamini ile jezi ya Simba. Wachezaji pamoja na viongozi wakiamua kabisa automatically kwamba sasa tunaamua sasa kuvuka sasa, kwa nini tuishie hapa? Kwa nini tuishie robo finali tu? Tunataka tuingie nusu finali. Hao wachezaji tulionao wanaweza kutufikisha nusu finali. Lakini inategemea na wachezaji. Je, wataamua? Maana wachezaji baadhi ya wachezaji wetu wakati mwingine mpaka mtu mshtue, bwana fanya 1 2 3 ndo anafanya. Lakini aamini, yani achezi mpira ni mpaka ashurutishwe. Si unaelewa siji? Umeona siku zile na KMC mpaka tumefungwa sisi ndo Simba inakuja kuamka inacheza mpira. Sasa sio timu kubwa inafanya hivyo. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wakati mwingine waamke. Namshukuru huyu kocha wetu wa sasa hivi Mgunda. Kusema kweli Mgunda anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri kwa sababu gani? Ameleta morality ya kuamsha wale wachezaji. Kama walikuwa wamelala sasa hivi wanatakiwa waamke na wanajua wapo katika vita na wanatakiwa wapambane na kushinda hii vita. Kwa hiyo yani kwa hatua, yani kwa kusema hatua lazima tutapiga kwa sababu gani? Kwa kuhusiana na wachezaji tulionao, yani wana uwezo mkubwa wa kufika huko ambapo tunapotaka kufika. Kama kila mmoja akasema sasa mimi naamua nikitumia kipaji changu kuisaidia Simba kuipeleka kule ambapo ninapohitaji.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama TOK_General Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.